Kufuata protocol, ninaomba makamu, kama wewe usimame basi naomba makamu asimame, lakini mwisho wa siku kijiti kikaniangukia mimi. Bwana asifiwe sana. Basi nikawa sina namna ya kukwepa. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa kusimama mbele yenu na kuweza kushirikishana maneno ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Bila kupoteza wakati, tutakuwa kichwa cha somo ambalo nakwenda kuleta, ambalo Mungu ameweka au Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Kinasema mshirikishe Roho Mtakatifu kila jambo unalotaka kufanya. Mshirikishe Roho Mtakatifu kila jambo unalotaka kufanya na tii maelekezo yake ili ufanikiwe. Bwana asifiwe sana. Mshirikishe Roho Mtakatifu kila jambo unalotaka kufanya na tii maelekezo yake ili ukafanikiwe au ili ufanikiwe. Maandiko ya somo yanatoka katika kitabu kile cha Zaburi mlango ule wa 32 na mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Lakini pia waweza kuandika Isaya 48 mstari wa 17. Isaya 48 mstari wa 17, na pia Samueli wa pili mlango ule wa 5 mstari wa 19 hadi wa 25. Nitasoma Zaburi 32 mstari ule wa 8. Nao unasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Na Isaya 48 mstari ule wa 17, Isaya 48 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye katika njia ikupasayo kuifuata. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Lengo la somo hili namba moja ni tujifunze kwanza, tujifunze Roho Mtakatifu ni nani na nafasi yake katika maisha ya mwamini. Na nafasi yake katika maisha ya mwamini. Lakini lengo la pili ni kujifunza umuhimu wa kumshirikisha Roho Mtakatifu kila jambo tufanyalo au tutakalo kulifanya na kutii maelekezo yake ili tuweze kufanikiwa katika kiwango cha kimungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio malengo ya somo. Hivyo somo letu litakuwa katika sehemu mbili. Katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tutajifunza kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Maana hatuwezi kujifunza kwa habari ya kumshirikisha Roho Mtakatifu kama tumjui ni nani. Bwana asifiwe sana. Lakini sehemu ya pili ni namna ambavyo tunaweza au twaweza kumshirikisha Roho Mtakatifu katika mambo tunayotaka kufanya, kisha kufuata maelekezo yake ili tufanikiwe. Bwana asifiwe sana. Na sijui muda wangu koje, lakini nafikiri sehemu kubwa yawezekana kwa leo tukajadili ile sehemu ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kwenye utangulizi wangu nimeandika hivi kwamba kama hatutamshirikisha Roho Mtakatifu mambo yetu tuyafanyayo, hatuwezi kufanya mambo hayo kwa kiwango cha kimungu na kuleta matokeo makubwa. Na matokeo yake hatutaweza kufikia hatima ya mafanikio ambayo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Na Mtakatifu, zama tulizo nazo tangu kupaa kwa Yesu mpaka Yesu atakaporudi ni zama za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipindi tulicho nacho ni kipindi cha Roho Mtakatifu mpaka Yesu atakaporudi. Sasa tuanze kuangalia sehemu yetu, sehemu ya kwanza ya somo letu ambayo inasema Roho Mtakatifu ni nani? Nimesema hatuwezi kujifunza kwa habari ya kumshirikisha Roho Mtakatifu kama hatumjui yeye ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni nani? Hiyo ndio sehemu ya kwanza ya somo letu. Na kupitia sehemu hii tutajifunza Roho Mtakatifu ni nani katika maisha yetu kama wana wa Mungu. Kama wana wa Mungu. Roho Mtakatifu ni nani? Namba moja, Roho Mtakatifu ni Mungu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni Mungu. Ni Mungu sawa kama alivyo Mungu Baba na Mungu Mwana. Ni Mungu sawa kama alivyo Mungu Baba na Mungu Mwana. Na si Mungu, si pungufu ya, hana upungufu. Nafasi yake na Mungu Baba na Mungu Mwana ni sawa, au kwa tunasema they are co-equal. Bwana asifiwe sana. Si pungufu kama ambavyo walio wengi tumekuwa tukimpa nafasi ya chini kuliko Mungu Baba au Mungu Mwana. Na kwa walio wengi unaweza kuta tunamtaja sana Mungu Baba na Mungu Mwana Yesu, lakini Roho Mtakatifu tunampa sehemu ndogo sana, na matokeo yake tumempa nafasi ndogo katika maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tunasema ya kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu? Kwa nini tunasema ya kuwa Roho Mtakatifu ni Mungu? Ni kwa sababu anazo sifa zote za Mungu. Anazo sifa zote za nani? Za Mungu. Na sifa hizo ni zipi? Ziko sifa nyingi za Mungu, lakini kwa leo tutajifunza sifa nne tu ambazo ni sifa muhimu sana za Mungu za kumtofautisha na miungu mingine yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa ya kwanza, Mungu pekee ni wa milele. Mungu pekee ni wa milele. Na kama Mungu ni wa milele, ndivyo alivyo na Roho Mtakatifu, na yeye ni wa milele. Kama kuna msomaji aliye karibu anaweza kafungua kitabu cha Waebrania mlango ule wa 9 mstari wa 14. Samahani, mimi ni mwalimu, kwa hiyo nitaenda kwa kufundisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na ndivyo Baba alivyonifundisha. Bwana asifiwe sana. Waebrania sura ile ya 9 mlango wa 9 mstari wa 14. Kama umepata naomba usome haraka haraka ili twende na wakati. Waebrania 9
Amen.
mstari wa 14.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Amen.
Basi si zaidi damu yake Kristo, ambayo kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kuwa sadaka isiyo na mawaa,
Roho wa milele.
itawasafisha.
Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Yeye ni wa milele kama alivyo Mungu Baba. Milele maana yake nini? Milele maana yake hana mwanzo wala hana mwisho. Hana mwanzo wala mwisho. Hana mwanzo wa siku wala mwisho. Yeye ni wa milele tangu na milele baada. Milele kabla na milele baada. Bwana asifiwe sana. Zaburi sura ile ya 90 mstari wa 2. Zaburi sura ile ya 90 mstari wa 2.
Zaburi 90 mstari wa 2, nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Kabla haijazaliwa milima wala haijaumbwa dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu.
Ndio. Tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa milele. Bwana asifiwe sana. Sifa ya pili, anajua yote. Anajua yote. Roho Mtakatifu anajua yote.
Anajua kila kitu kuhusiana na kila kitu. Anajua kila kitu kuhusiana na mwanadamu na mifumo yote iliyo ndani ya mwanadamu. Anakufahamu, ananifahamu kuliko mtu mwingine yoyote, kuliko wazazi wako, kuliko daktari. Maana wakati mwingine waweza unaumwa, unafikiri kuna wakati mwingine tunawapa madaktari nafasi ya juu sana kuliko Mungu. Bwana asifiwe sana. Mpaka unaambiwa kuna daktari fulani sehemu fulani kwamba unajua kwamba usipoenda sehemu ile, usipomwona huyo daktari labda huwezi kupona. Lakini Roho Mtakatifu anakujua, ananifahamu kuliko mtu mwingine yeyote. Bwana asifiwe sana. Ndivyo inavyosema kwenye kitabu kile cha Zaburi 139 mstari wa 13 hadi wa 17. Zaburi 139, ngoja nisome mwenyewe hapa. Mstari wa 13 hadi wa 17. Maneno ya Mungu yanasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako, nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika, chuoni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, ndivyo ilivyo kubwa jumla yake. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anafahamu kila kitu kuhusu wewe, kuhusu mimi pia. Anajua yote kuhusiana na mambo yote unayeweza kutaka kufahamu kutoka kwake. Anafahamu kuhusiana na mambo ya biashara, mambo ya kilimo, mambo ya elimu, mambo ya mapishi, vyote, vyombo vya usafiri, magari yote, ndege zote, kila kitu, kila kitu. Bwana asifiwe. Kila kitu. Anajua kila kitu katika kila eneo unalojua na usilojua. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu alisema atakapokuja huyo msaidizi atawafundisha yote yote. Na hakuna mwanadamu au kiumbe chochote chenye sifa au ujuzi huo, bali ni Mungu au Roho Mtakatifu pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 10. Mwingine afungue Yohana 14 mstari wa 26.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10.
Ndiyo.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote,
Roho uchunguza yote,
hata mafumbo ya Mungu.
hata mafumbo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Yohana 14:26. Yohana 14:26, naomba tufanye twende haraka kidogo kama aliyepata. Alafu pia waweza kuandika Yohana wa kwanza 2:27, hiyo utasoma kwa wakati wako. Yohana sura ya 14 mstari ule wa 26.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndiyo.
Yohana 14 mstari wa 26,
Ndiyo.
Biblia inasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia.
Ndiyo. Ndiyo. Amina. Atatufundisha yote na kutukumbusha yote ambayo Yesu afanye nini? Aliwafundisha wanafunzi wake, lakini ametufundisha na sisi. Bwana asifiwe sana. Hivyo Roho Mtakatifu anajua yote. Yote. Hakuna ambalo hajui.
Ila tusipomshirikisha hatutaona udhihirisho wake. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza kuhusiana na kushirikiana naye, naye apate kutufundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa kujifunza kuhusiana na kushirikiana naye. Tunaposhirikiana naye ndipo tunapomshirikisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tatizo letu ni pale ambapo tumemfungia Roho Mtakatifu katika maeneo fulani fulani machache. Unakuta tumemfungia Roho Mtakatifu katika eneo la maombi, katika eneo la huduma. Hatumshirikishi kwenye maeneo mengine yanayotuhusu katika maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mfanyabiashara, Roho Mtakatifu anajua kila kitu kuhusu ya biashara, kuhusu ya biashara yako. Bwana asifiwe sana. Wewe unapika chapati, unapika mandazi, kila chochote unachopika, Roho Mtakatifu aweza kukupa ubunifu kila siku. Kila siku. Kama unafanya biashara ya chakula, haweza kukupa ubunifu kila siku kwenye biashara yako, akakifanya chakula chako kikawa kitamu kuliko mwingine yeyote. Bwana asifiwe sana. Mpaka wengine wakajiuliza kwamba hiki chakula cha namna gani? Watu wakawa wanakukimbilia. Bwana asifiwe. Si kwamba wanakukimbilia kwamba kuna kitu kingine unatumia, kuna dawa, hapana. Ila ni Roho Mtakatifu anakupa ubunifu. Bwana asifiwe sana. Na akafanya biashara yako ikawa ya aina ya tofauti. Bwana asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye aliyempa ufunuo Yakobo alipokuwa akichunga mifugo ya mjomba wake nani? Labani. Afanye nini ili mifugo yake iongezeke? Bwana asifiwe sana. Kwa tunahitaji tujifunze namna ya kuhusiana naye kila siku. Na nimesema wakati mwingine tunakwama juu ya mambo fulani, aidha kazini au kwenye shughuli zako, na hujui kama Roho Mtakatifu anaofahamu wote katika eneo hilo anaofahamu sahihi na kwa ukamilifu wake wote. Bwana asifiwe sana. Ni hivi, usipomshirikisha naye anakaa kimya. Bwana asifiwe. Ila anataka nimshirikishe na wewe umshirikishe ili akuonyeshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaweza kawa ndani yako au ndani yangu na anajua mambo yote, na mimi nipo napambana na jambo fulani. Bwana asifiwe sana. Lakini kama simpi nafasi na kumshirikisha, nitaendelea kupambana huku yeye yupo ndani yangu na ametulia. Bwana asifiwe sana. Hivyo tujifunze kumshirikisha Roho Mtakatifu ili atuelekeze, na akishatuelekeza tutii. Tukitii ndipo tutakapoona mafanikio. Bwana asifiwe sana. Liko andiko ambalo nimelitaja katika maandiko ya somo katika ile Samuel wa pili mlango ule wa 5, na andiko nimelitaja pale ya Samuel wa pili mlango wa 5 mstari wa 19 hadi 25. Tutakuja tutaijadili huko mbele baadaye. Ukisoma maandiko hayo utaona habari ya Daudi. Bwana asifiwe sana. Habari ya Daudi wakati aenda kupigana na Wafilisti, mara ya kwanza alimuuliza Mungu akasema, Mungu, je, niwaendee? Bwana asifiwe sana. Akasema niwaendee, na Mungu akamwelekeza nenda. Bwana asifiwe. Walipokuja mara ya pili hakutumia uzoefu wa mara ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakutumia uzoefu wa mara ya kwanza, alirudi tena kwa Mungu akasema, Mungu, niwapandie? Mungu akampa namna nyingine ya kuendea tofauti na mara ya kwanza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Roho Mtakatifu anaweza kutuacha tunahangaika na mambo yetu kama hatumshirikishi wala kumuuliza na kuomba maelekezo kutoka kwake.
Bwana asifiwe, wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ndani yetu anajua habari za mambo yote. Anajua habari za mambo yote. Sifa ya tatu ya Mungu. Sifa ya tatu ya Mungu, anazo nguvu zote. Anazo nguvu zote. Sema anazo nguvu zote. Anazo nguvu zote. Mshike mwenzako mwambie Roho Mtakatifu anazo nguvu zote. Amina. Anazo nguvu zote za rohoni, anazo nguvu zote za nafsini, na anazo nguvu zote za mwilini. Bwana asifiwe. Anazo nguvu zote za rohoni, nguvu zote za nafsini na nguvu zote za mwilini. Ila sisi wa Kristo tunaamini kwamba au tuna dhana ya kwamba Roho Mtakatifu ana nguvu za rohoni tu. Na kwa kipengele cha nguvu za rohoni anaweza kutusaidia kuomba, anaweza kutusaidia kufunga, anaweza kutusaidia kukesha, anaweza kutusaidia kufanya huduma na kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Tuliokuwepo jana, juzi tulikuwa kwenye mkesha, na tulipokuwepo hapa tuliamkia kwenye Morning Glory asubuhi, na asubuhi tulikuwa na kama mara tatu hivi tumekuwepo kwenye kipindi cha Morning Glory asubuhi, tukikesha tunaamkia kwenye Morning Glory. Na jana tulikuwa na shuhuda tukiongozwa na mchungaji, mtumishi wa Mungu, Mchungaji Rulenga. Na kati ya shuhuda ambazo mmoja wapo mama alitushuhudia hapa ni kwa habari ya binti yake ambaye mama anasema walikuwa wakifunga nyumbani, binti yake anasema mimi siwezi kabisa, siwezi kabisa kufunga. Lakini mama jana anashuhudia, anasema safari hii maombi ya wiki hii, binti yake alisema mama, na mimi nataka, na mimi nafunga. Na akamwambia nataka nifunge kama wewe masaa 24. Bwana asifiwe sana. Na anasema akafunga siku zote mpaka wanamaliza maombi, mpaka tunamaliza maombi hajapata shida yoyote. Bwana asifiwe sana. Huo ushuhuda tuliupata jana asubuhi. Huyu ambaye alikuwa anasema siwezi, mama anasema kila akimshirikisha kufunga anasema mimi siwezi hata kidogo, siwezi. Lakini wiki hii aliweza kufunga. Bwana asifiwe sana. Si kufunga tena masaa 12. Unajua tunapoanza kujifunza kufunga mara nyingi watu tunaanza masaa 12, Na huko anayeanza masaa 12 unapata shida kweli kweli. Unapata shida sana. Lakini huyu aliweza kufunga kwa kuanza akafunga saa 24. Bwana asifiwe sana. Pigie Bwana makofi aliyemwezesha. Bwana asifiwe sana. Kwa ni Roho Mtakatifu anatuwezesha kwa nguvu zake za rohoni. Kwa nguvu zake za rohoni anatuwezesha kufunga, anatuwezesha kuomba. Ukiwa na Roho Mtakatifu waweza kuomba zaidi ya saa nzima. Zaidi ya saa nzima. Na akikubana mahali kwa sababu kuna jambo ameweka ndani kuweka, akiweka mzigo wako kuomba ndani, unaweza ukashangaa labda ulipanga kuomba nusu saa au saa nzima, lakini ukashangaa utoki, kila saa, saa moja inapita, ya pili inapita, ya tatu inapita, mpaka ule mzigo umefanya nini? Umetoka. Bila nguvu za Roho Mtakatifu za rohoni huwezi kufanya hivyo. Huwezi. Huwezi. Ni Roho Mtakatifu pekee anayeweza kutusaidia. Warumi 8 mstari wa 26. Warumi 8:26.
Warumi 8:26.
Ndiyo.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Karibu.
Kadhalika Roho naye hutusaidia Sorry, nitarudia.
Ndiyo.
Kadhalika naye Roho hutusaidia udhaifu wetu.
Kadhalika Roho naye, soma kama ilivyoandikwa pale.
Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua tusikoweza kutamka.
Ndio. Ndio. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Kwa maana bila Roho Mtakatifu hatuwezi kuomba. Hatuwezi kuomba. Ukiomba bila Roho Mtakatifu, ukiambiwa twende kuomba saa nzima, ushangaa dakika 5 huwezi kuendelea. Huwezi kuendelea, utaona kama yule huyu anawezaje kuomba saa nzima? Wewe dakika 5 10 tu huwezi. Lakini saa moja Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuomba pia. Waweza kusoma mwenyewe pia kwenye Matendo ya Mitume mlango ule wa kwanza, mstari ule wa 8. Mstari ule wa 8. Kwa kipengele cha nguvu za Roho Mtakatifu nafsini, kwa nguvu zake za nafsini tunaweza kufanya maamuzi sahihi. Bwana asifiwe sana. Maana kwenye nafsi ndipo palipo na maamuzi, hisia na utashi. Nafsi inabeba hivyo vitu. Kwa hiyo kwa Roho Mtakatifu, kwa nguvu zake katika nafsi, anaweza kutusaidia kufanya maamuzi sahihi. Lakini pia kwa nguvu zake za nafsini tunaweza kuziweza hisia zetu, kucontrol hisia zetu zisitupotoshe na kushinda tamaa za mwili. Bwana asifiwe sana. Bila Roho Mtakatifu kushinda tamaa za mwili ni ngumu, hata kama umeokoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Narudia tena, bila Roho Mtakatifu ni ngumu kuziweza hisia au kucontrol hisia za mwili na kushinda tamaa za mwili bila Roho Mtakatifu ni ngumu. Bwana asifiwe sana. Kama wewe ni mwanaume bila Roho Mtakatifu, kila mwanamke atakayepita mbele yako ataona ni mzuri. Bwana asifiwe sana. Na utapata shida. Utakuwa ni mtu wa kugeuka kila wakati, kila atakayepita mbele yako. Kila atakayepita mbele yako utaona ni mzuri. Na kama umeoa kama mimi, huu ubavu ulishajazwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na anayeweza kutusaidia kushinda hapo ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na kupitia nguvu zake za nafsini tunaweza kuwa na akili bora. Tunaweza kuwa na akili bora katika kila eneo na katika kila jambo tunalofanya. Akili bora katika kila eneo na kila jambo tunalofanya. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 7. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari ule wa 7. Mwingine afungue Ayubu 38, Ayubu 38 mstari wa 8. No, Ayubu 32 mstari wa 8. Timotheo wa pili mlango wa pili mstari wa 7, nami nitasoma. Anasema, yafahamu sana hayo niyasemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Atakupa akili katika mambo yote. Ni kwenye biashara, ni kwenye ufugaji, ni kwenye mapishi, ni kwenye nini, atakupa akili. Ni kwenye masomo yako atakupa akili. Bwana asifiwe sana. Ayubu 32, kama kuna mtu ameshafika hapo naomba nisomee. 32 mstari wa 8.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Asante.
Lakini imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili.
Ndiyo. Na pumzi za Mwenyezi imo roho ndani ya mwanadamu, na pumzi za Mwenyezi huwapa akili, pumzi ya Roho Mtakatifu.
Mstari wa 17 hadi wa 20, Danieli 1:17 hadi 20. Utaona jinsi ambavyo Danieli katika mambo yote katika chuo kile walichokuwepo na wenzake walionekana bora kuliko wengine mara 10 zaidi. Katika kila jambo ambalo yule mfalme Nebukadneza alitaka, wao walipokuja mbele zake baada ya kupitia mafundisho, akina Danieli na wenzake walionekana bora mara 10. Bora mara 10. Bwana asifiwe sana. Na akili ya namna hii inatoka kwa Roho Mtakatifu tu. Bwana asifiwe sana. Akili ya namna hiyo inatoka kwa Roho Mtakatifu pekee. Na pamoja na Roho Mtakatifu unaweza au tunaweza tukawa na akili bora zaidi ya kibinadamu na watu wakakushangaa. Na watu wakashangaa. Bwana asifiwe sana. Kati ya watu waliodhihirisha kuwa na akili bora, mmoja wapo alikuwa ni Danieli. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukasoma kwenye Danieli 6 mstari wa 3. Danieli sura ya 6 mstari wa 3. Hiyo utasoma kwa wakati wako. Lakini pia tumesema anazo nguvu zote za mwilini. Anazo nguvu zote za mwilini. Na hapa niseme kwamba Roho Mtakatifu yeye sio nguvu, ila anazo nguvu. Yeye sio nguvu, ila anazo nini? Nguvu. Sifa ya nne ya Mungu. Sifa ya nne ya Mungu, yupo kila mahali. Yupo kila mahali. Hii ni sifa nyingine ya Mungu. Na Roho Mtakatifu naye kama Mungu yupo kila mahali. Yupo kila mahali. Zaburi 139, Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 12. Zaburi 139 mstari wa 7 hadi wa 12 anasema, niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitwaa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari, huko nako mkono wako utaniongoza, mkono wako wa kuume utanishika. Nikisema, hakika giza litanifunika, nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo alikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawa sawa. Kwako ni sawa sawa. Kwa hiyo hakuna mahali utakwenda Roho Mtakatifu hayupo. Yeye yupo kila mahali na wakati wote. Yupo kila mahali na wakati wote. Hakuna mahali ambapo hayupo. Na hakuna kiumbe kingine mwenye sifa ya namna hii na uwezo huu isipokuwa ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kiumbe mwingine, hata viumbe wa rohoni tunaona. Hakuna hata viumbe wale wa rohoni, mapepo, shetani, hata malaika. Maana malaika naye ni kiumbe wa rohoni. Hawapo kila mahali. Ila ni Roho Mtakatifu au Mungu yupo kila mahali na wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ye yupo kila mahali lakini hajidhihirishi kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yupo kila mahali lakini hajidhihirishi kila mahali. Anajidhihirisha pale ambapo anapewa nafasi. Mahali pale ambapo anapewa nafasi ndipo anapojidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hata shetani hawezi kuwa kila mahali, japo wakati mwingine tunaweza kufikiri kwamba yupo kila mahali. Kwa mfano, waweza yuko tuko hapa ukasikia hapa tunakemea, kanisa lingine kule wanakemea na wapi na wapi, ukafikiri kwamba shetani yupo kila mahali. Hapana. Yeye ni kiumbe wa rohoni. Viumbe wa rohoni wana sifa yao tofauti na sisi binadamu. Sisi binadamu ni kiumbe wa rohoni, lakini ni viumbe wa rohoni ambao tunaishi katika mwili. Ni viumbe wa rohoni ambao tunaishi katika mwili. Lakini wale Viumbe wa rohoni, mapepo, shetani, malaika, wao ni viumbe hawana mwili. Kwa hiyo wana advantage yao. Wana advantage yao. Na advantage hiyo ni kwamba hawafungwi na vitu vitatu. Hawafungwi na muda, hawafungwi na umbali, hawafungwi na maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana unaweza kufikiri kwamba shetani yupo, labda ukafikiri yuko hapa yupo, Marekani yupo, hapana, yeye hayupo. Ila kama kiumbe wa rohoni hafungwi na hivyo vitu vingapi? Vitatu. Sisi binadamu, nimesema binadamu ni kiumbe wa rohoni, lakini tunaishi katika mwili, na kama tunaishi katika mwili tunabanwa na mambo mangapi? Matatu. Tunabanwa na muda, tunabanwa na umbali na nini? Na maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana Yesu alipokuwa duniani naye alibanwa katika hivi vitu vingapi? Vitatu. Bwana asifiwe sana. Asingeweza kuwa alipokuwa Yerusalemu alikuwa Yerusalemu. Huwezi usinge kumkuta Yerusalemu afu kumkuta wapi? Galilaya. Bwana asifiwe. Na ndio maana akaja Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Maana kwa maana nyingine tunaweza kusema Yesu au Roho Mtakatifu ni Yesu. Maana anaweza kuwa hapa Marekani yupo, Dar es Salaam yupo, Mtwivila yupo, Kihesa Mlandege yupo kwa wakati mmoja. Ndio maana kusema yupo kila mahali na wakati wote. Bwana asifiwe sana. Hizo ni sifa kuu nne. Sio hizo peke yake, lakini ni sifa kuu nne za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwanza tumesema Roho Mtakatifu, sifa ya kwanza tumesema ni ipi? Ni wa milele. Sifa ya pili, anajua yote. Sifa ya tatu, ana nguvu zote. Na sifa ya nne, yupo kila mahali. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Nafsi hai ni mtu, ni person, ni mtu, sio kitu. Bwana asifiwe sana. Anazo sifa zote za nafsi hai, za kuwa nafsi hai. Maanake kama nafsi hai tunaweza kuhusiana naye, tunaweza kumtegemea, tunaweza kumuuliza jambo akatujibu, tunaweza kuongea naye, tunaweza kuhitaji msaada kutoka kwake, na tunaweza kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu anazungumza. Bwana asifiwe sana. Na anayo namna ambayo anazungumza na kila mtu. Anaweza kuzungumza na wewe kupitia kwa makuhani ambao Mungu ametupa, kupitia kwa Baba. Lakini pia aweza kuzungumza na wewe ukamsikia kabisa pale ambapo umehusiana naye kwa karibu mno. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yako matendo ambayo yanadhihirisha kwa Roho Mtakatifu ni nafsi hai, au sema ambayo matendo kadhaa ambayo yanathibitisha ya kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi hai. Jambo la kwanza hapa tunasema Roho Mtakatifu anazungumza. Kama mtu anazungumza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kama mtu anazungumza, Ufunuo 2 mstari wa 7. Ufunuo 2 mstari wa 7. Sidhani kama tutaweza kwenda ile sehemu ya pili ya somo letu. Mungu akitupa neema basi tutajifunza wakati mwingine. Bwana Yesu.
Ufunuo,
Ufunuo sura ya 2 mstari ule wa 7.
nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Karibu.
Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho aiambia makanisa.
Ishia hapo hapo.
Yeye
Ishia hapo hapo. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho Mtakatifu ayaambia makanisa. Maana yake anazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi hai inazungumza. Inaweza ikazungumza, inaweza ikakaa kimya. Hivyo Roho Mtakatifu anazungumza na kanisa, lakini pia anaweza kuzungumza na mtu binafsi, anaweza akazungumza na wewe na mimi. Bwana asifiwe sana. Anaweza akazungumza, anazungumza na kanisa kupitia watumishi wa Mungu. Anaweza kaja baba hapa, Roho Mtakatifu amesema naye jambo kwa na kanisa, na baba akaja kusema na sisi. Lakini katika level ya mtu binafsi, mimi na wewe, Roho Mtakatifu anaweza kusema na wewe. Mara ngapi wewe huko nyumbani Roho Mtakatifu amekuamsha kuomba? Bwana asifiwe sana. Mara ngapi wewe unaweza, kuna mtu anaweza sema kuna kitu nimesikia ndani kina ni Roho Mtakatifu. Maana kila aliyeokoka anaye Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila aliyeokoka anaye Roho Mtakatifu. Kinachokuja hapo ni level tu, ni viwango tu. Ni viwango vya nini? Vya ujazo. Bwana asifiwe sana. Alitufundisha mchungaji mmoja alikuja kwenye semina hapa, alisema kuna viwango vinatofautiana. Kuna viwango vya wiko, Si ndio? Vinatofautiana. Wengine viwango vya kufurika. Furika hata kunena kwa lugha. Kwa hiyo kila aliyeokoka anaye Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na ukiona usikii sauti ya Roho Mtakatifu au sauti ya Mungu, usifikiri kwamba Mungu asemi. Mungu yupo na anasema na watu wake kila siku, kila siku. Na mimi wanasema kwamba hakuna jambo linatokea duniani Mungu hajasema. Alipo. Alipo. Iwe ni katika maisha yako binafsi, iwe ni katika ngazi ya familia, iwe ni katika ngazi ya taasisi, iwe hata katika ngazi ya kitaifa, hakuna jambo litatokea Mungu hajasema na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata jambo lililotupata wiki chache zilizopita, kuondokewa na mpendwa wetu, mchungaji wetu Peter Genya. Bwana asifiwe sana. Hakuna, kwa Mungu hakuna surprise, hakuna. Bwana asifiwe. There is no surprise to God. Hakuna surprise. Lazima kuna mtu Mungu alisema naye. Kuna mtu Mungu alisema naye. Kwa hiyo hakuna jambo linatokea kwako, kwangu, kwenye familia yako, kwa ndugu zako. Mimi nakwambia hata tukihusiana na Roho Mtakatifu vizuri, hakuna kifo kitatokea kwenye familia yako, familia yangu Mungu hajasema. Bwana asifiwe sana. Kama unahusiana na Roho Mtakatifu unataka kusafiri, atakwambia hilo gari usipande. Kuna mtu anasema nilisikia tu kitu kinanizuia nisipande ile gari nipande. No, ni Roho Mtakatifu alikuwa anakuzuia. Unashangaa umezuiwa. Na wakati mwingine kama kuna jambo mkubwa lilikwenda kutokea, ataleta mzigo mkubwa sana ndani yako kukuzuia. Yaani unaweza ukatokea hata ugonjwa ghafla, ukaumwa, yaani safari yako kufanya nini? Ukakatisha. Alafu mwisho wa siku gari ambalo ulikuwa upande ukashangaa nimepata nini? Nimepata shida. Hatuoni haya mambo kwa sababu hatuhusiani na Roho Mtakatifu. Tumpe nafasi. Bwana asifiwe sana. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu. Mimi nawaambia tukimpa nafasi Roho Mtakatifu katika mambo yetu, tutafanikiwa kwa namna ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Maisha yetu yako chini wakati mwingine ni kwa sababu hatumpi Roho Mtakatifu nafasi. Hatufanikiwi kwa sababu hatumpi Roho Mtakatifu nafasi. Sisi Wakristo tunatakiwa tuwe juu. Bwana asifiwe sana. Tunatakiwa tuwe juu katika kila jambo. Biblia inasema hivi, tumeketishwa pamoja na Kristo mahali palipo pa juu sana, juu ya enzi, juu ya sultani, juu ya mamlaka, juu ya kila jambo. Kwa nini maisha yetu yako chini? Kwa nini mambo tunayofanya yako chini? Ni kwa sababu hatujampa Roho Mtakatifu nafasi. Bwana asifiwe sana. Tukimpa Roho Mtakatifu tutafanikiwa katika kila jambo.
Tutajua unafanya biashara, utajua ni watu gani wa kuhusiana nao. Sio kila mtu wa kuhusiana naye kwenye biashara. Bwana asifiwe sana. Unahusiana na mtu alafu unashangaa umepata hasara, ulimuuliza? Ndio unarudi umeshapata hasara, ndio unarudi kupiga magoti mbele za Mungu. Ndio maana nimesema hivi, tusipomshirikisha naye anakaa kimya. Tukimshirikisha atakwambia, nataka kufanya na huyu, weka pembeni. Na kama yuko unataka biashara unataka kufanya na mtu akikwambia weke pembeni, rudi kwake. Bwana asifiwe. Rudi kwake, kaa gotini. Sasa ni nani sasa? Kaa kwenye magoti mpaka kwambie ni nani. Bwana asifiwe sana. Utajuaje? Amani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema amani ya Roho Mtakatifu na iamue ndani yenu. Ukiona una mzigo, endelea kuomba mpaka upate amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea kuomba, usifanye haraka. Kaa magotini. Si anazungumza. Akizungumza nawe unahusiana sana, unasikia. Biblia inasema kondoo wangu waisikia sauti yangu. Kaa kwake, tulia magotini. Hata kama ni siku, hata kama ni miezi, tulia. Usifanye haraka. Kama unataka kufanikiwa kwa jambo unataka kulianzisha, muulize Roho Mtakatifu, tulia akupe mwelekezo. Maana nimesema mshirikishe, na akikupa maelekezo tii. Ukitii ndipo utafanikiwa. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Bwana asifiwe sana. Kuna kukubali, usipotii hautapata. Bwana asifiwe sana. Tusimame. Hatuwezi kuendelea sehemu ya pili. Mungu akitupa neema tutaendelea sehemu, tupata nafasi basi tutaendelea sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Simame, simame. Ni jambo gani ambalo unafikiri umekwama? Umekwama katika mambo yako. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamhitaji Roho Mtakatifu katika jambo lolote ambalo umekwama au unahangaika, unapambana. Wewe ni mwana wa Mungu, umepewa Roho Mtakatifu, tumepewa msaidizi wa kutusaidia katika mambo yote. Mwite, mshirikishe, naye atakusaidia. Bwana asifiwe sana. Karibu praise and worship team, karibu Sound of Hope. Tuongoze katika wimbo mfupi, tumwabudu Mungu kwa kifupi, lakini pia utakwenda kuomba mbele za Mungu. Unajua mahali umekwama, umekosea. Namna ya kwanza ya kuanza vizuri ni kuanza kwa toba. Bwana asifiwe sana. Mwambie Roho Mtakatifu, najua sikujua, sikukushirikisha, nilianza jambo hili mwenyewe, na ndio maana leo nimepata ufahamu. Nisamee, nirehemu. Nakupa nafasi, nipe kuanza kwa upya, nianze na wewe. Bwana asifiwe sana. Na Roho Mtakatifu ni mwaminifu kwa sababu tumepewa. Nimesema hivi, yupo kila mahali, lakini hajidhihirishi kila mahali. Na wewe kwako usipompa nafasi hatajidhihirisha. Maisha yangu, maisha yako, tusipomshirikisha, maisha yetu yataendelea kuwa chini, lakini tukimshirikisha na katika mambo yetu, maisha yetu yatakuwa juu. Bwana asifiwe sana.